Yes, mtazamaji wa Bona TV kwenye Nandy Festival 2021 kipande cha Kijitonyama viwanja vya Posta, tumekutana na Nicole, mmoja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana sasa hivi kwenye Huba. Nicole, mambo?
Poa.
Uko vizuri?
Ah.
Kwanza niambia unajisikiaje leo kwenye festival kubwa kama hii Tanzania?
Kumsapoti Nandy kama mfanyakazi mwenzangu, msanii mwenzangu, ndio jambo kubwa lilonileta hapa, sababu mimi natokea familia ya Huba ambayo pia ni wadhamini wa festival hii.
Nandy ni mtoto wa kike na amefanya kitu kikubwa sana. Labda hii inaashiria nini kwa wanawake wengine ili wasiweze kuvunjika moyo kufanya vitu vikubwa kama hivi?
Swali gumu, sijala. Inaashiria kwamba wanawake wengine tuji like sort ourselves out ili tufikie level ambayo amefikisha leo Nandy.
Okay, sawa, ningoja nikupe maswali rahisi. Nimekuona kwenye Huba na unafanya vizuri sana. Before ya kuingia kwenye Huba, ulishawahi kuigiza zamani?
Sijawahi kabisa kuigiza. No.
Hivi nani alikuconvince ama nani alikushawishi hasa mpaka ukakubali kuigiza kwenye Huba?
Walianza kwa kuwa wanashutia tamthilia yao moja wapo inayofanya vizuri sana nchini, Nyumbani Kwangu. Kwa hiyo nikawa naona wanavyoshuti shuti pale, ambao bado wanaendelea mpaka leo hii. So mmoja wa viongozi akasema kama ningependelea na kama nitaonekana nina kipaji kizuri naweza kufanya jambo. Then we started from there, baadaye ikawa nzuri.
Wapi palikuwa pagumu wakati unaambiwa uanze kuigiza?
Hakukuwa pagumu kwa sababu wananifanya nakuwa very comfortable kazini, nakuwa huru kufanya chochote na naona ni sahihi kukifanya. Ni familia yenye upendo sana sana sana.
Nicole mzungu yani wa mbele. Sawa. Yani wewe sio mbongo. Mtu akishtua kwa ghafla anaweza kujua sio mbongo. Then katika Huba unaigiza kama kwenye Uswahili. Yaani haupati ugumu wowote au maswali mengi kwenye kuuliza.
No, nadhani kiongozi wangu aliona aniweke kwenye role ya utofauti kidogo. Aliona ajaribu kunifanya mimi nionekane Mswahili wa Uswahilini ili pia kuona upande wangu mwingine.
Okay, tutegemee pia kukuona kwenye tamthilia nyingine zikitokea tofauti na Huba ama filamu.
Kwa sasa siruhusiwi kuzungumzia hilo, lakini tutaona hapo baadaye. I don't know.
Nicole ni mtu wa kula bata sana, mtu wa kusafiri sana. Maisha yako ni very expensive, tofauti na kuigiza. Kitu gani ambacho Nicole kinamfanya ale bata na kutanua kama vile?
Sitegemei pesa ya kuigiza. Naigiza for fun. Napenda ninachokifanya. Na kazi zingine nyingi, shughuli nyingine nyingi zinazoniingizia kipato. Nadhani ukitaka kula bata vizuri, lazima uwe financially free na uwe na income nyingi. Yes.
Okay, Nicole, last time nilifanya nawe interview ukasema ulitokea kwenye Uno ya Harmonize kwa kukuomba ufanye, lakini sio kwamba video vixen, lakini nikaendelea kukuona tena kwenye video hususan pia ya Angela kule ndani. Na hapa kumekaaje? Official tayari umeingia au pia uliombwa tena?
Ukiangalia unakuta video zote nilizotokea ni za mtu mmoja. Mshikaji wangu namsupport. Mimi sio video vixen.
Kweli?
Natuma zangu salamu. I love the song.
Okay. Nicole, saa hizi watu wamekuwa wameshtushwa sana mtandaoni, wanafurahiwa na jinsi ambavyo shape yako inaongezeka kuwa nzuri zaidi,
Nanenepa, nanenepa.
hususan kwenye maziwa. Yaani kunaonekana maziwa fulani hivi ya wadada wa mbele.
We mtoto mdogo. Wewe mtoto mdogo unajua maziwa, huoni una adabu.
Hapana, kifua kinakuwa. Watu wanataka kufahamu kwamba labda hii, wengine wanasema ni surgery umefanya kuongeza maziwa.
Wewe hujui ukiwa mjamzito unapata maziwa makubwa, ukiwa kwenye siku za mwanamke unapata makubwa. Labda napiga picha siku ambazo nipo kwenye siku zangu, waniache. Do I look good or not? Kikubwa ninapendeza sijapendeza?
Umependeza.
Basi basi inatosha.
Kwa hiyo hakuna kitu chochote ambacho kimefanyika kwenye maziwa yako.
Hakuna, nikitaka kufanya nafanya asubuhi mapema. Any time of the day.
Comment ambazo watu wanasema ameboost maziwa nini hazikukeri.
Kwani wanaovaa sidiria za mwenge zenye magodoro ndani si wana boost? Kumaanisha wanapenda kuboost. Mimi sikereki na comment hata siku hii. Yaani mimi ukicomment vibaya mara nyingi na block. Nadhani nisha block zaidi ya akaunti 500,000. Yaani I'm sure. Kwa hiyo comments hazinikwazi. Mimi naishi kipeke yangu sana.
Wadada wengi sasa hivi wanapenda surgery na hata Muna tumemwona amefanya surgery.
Hawana hela. Hawana hiyo hela.
Hawana hela. Wewe ukitokea kufanya surgery utafanya surgery ya nini?
Hakuna kwa sasa, hakuna. Ila kwa sasa hakuna. Ila nikijiangalia usiku nikiona kuna kitu cha kubadilisha, uwezo wa kubadilisha nao. Haya maisha yako hivi. Maisha ni wewe unavyoyaishi. Kwa sababu kila mtu atakufa, unaweza ukafa kesho. Aliishi hivi, marehemu asemi vibaya. Mimi naamua kuishi ninavyotaka mimi. So nikitaka kubadilisha kitu, mimi nitabadilisha bila kujali wewe utasema nini au yeye atasema nini. I'm free.
Kitu gani Nicole kinakupa furaha sana?
Napenda kusafiri nione maeneo tofauti na niloyazoea. Napenda vyoo visafi vikubwa. Napenda kama hivi mapopo. Yeah.
Okay.
Napenda kula pia.
Watu wengi wakikuona wanakuogopa, wanajua huyu ni very expensive na ni kweli. Labda hebu waambie Nicole ni msichana wa aina gani?
Ni msichana ambaye ninatambua nimetokea wapi na ningependa kutambua naenda wapi, lakini inashindikana, hakuna anayejua kesho. Ni mwanamke ambaye niko simple sana. Nahitaji amani kuliko pesa. Nahitaji kuwa na furaha kwanza, halafu mambo mengine ndo yanafuatia. Expensive, yes, I am, kwa sababu nimepata tabu sana kufika level ya nikijisikia kula prawns usiku wa manane na uwezo wa kuipata. Hivyo.
Kitu gani ambacho kinapelekea Nicole haupendi kuweka mahusiano yako kwenye mitandao?
Naamini katika to respect mtu wangu anataka nini. Mimi mtu ukiniona unaweza ukadhani niko single, labda sipendwi na mtu yeyote. No, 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 no. Napenda kuweka mahusiano yangu private ili kumridhisha mtu ambaye nitakuwa naye au ambaye nishakuwa naye hapo awali.
Okay, Nicole, una uzungu mwingi sana, upendi Uswahili. Ila kuna siku muda kidogo, yani kama Sara alikuchafua ukaamua kuweka vitu mitandaoni vinavyomhusu Harmonize pamoja na Sara. Hivi kwa kidogo tu, yani ilikuwaje ile? Mpaka tulishangaa kwa sababu sio hatujakuzoea hivyo.
Harmonize ndugu yangu, jirani yangu, siruhusi kuongelea kitu chochote ambacho kinaweza kikamkwaza yeye. Sara alileta uchizi mwingi sana huko background ambao sikuweka mtandaoni, na sitataka kuongelea hilo, ila mimi ni mtu ambaye ni mpole sana. Ukinizingua huwa sina muda wa kukuzingua pia na kuacha, au sana sana ukinikwaza tu utatekwa na watu wasiofahamika. Yeah.
Okay, la mwisho kabisa. Wadada wengi sasa hivi wanakuambia mimi nikitaka kuolewa mahari milioni 500, milioni 100 ngapi? Nicole, wewe kuna mtu kajitokeza anataka akuvute mazima. Mahari dau shilingi ngapi?
Mimi sina hiyo. Sina kumpangia mtu utakuja sijui na milioni ngapi. No, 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 no. Mimi nikikupenda wewe sihitaji hata hela yako. Ila nisipokupenda ukawa ni wewe. Yaani kwanza vibunda hatutafikia huko kwenye unataka kunioa, hatutaweza kufika. Nikikupenda mimi, nikija kumpenda mtu anataka kunioa, wala atakachotaka kutoa yeye Mungu kamjalia sawa. Siwezi kusema mimi mali yangu si milioni 100 si ngapi, sio kweli. No, sinunuliwi. Nitakuwa ukinilipia hela nyingi maanake umenunua, utanipiga bure. Yeah.
Okay. Cha mwisho unatamani kuzungumza nini kwa mashabiki zako?
Angalieni huba, kuweni wapole, kuweni na upendo, pendaneni, wanawake waache kupigana, waheshimu waume zao, wasipoheshimu sisi tulosiko tutawachukua.
Eh bana, Nicole ametisha, nakwambia mheshimu waume zenu, msipoheshimu atawachakua. Next time Bona TV Starehe Classic.